Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika asubuhi ya leo. Nimekuja mbele yenu ili kwamba nipate kuzungumza nanyi na kuwapatia moja kwa moja habari yetu ya siku ya leo, nikiwaambia ya kwamba mambo ni mambo tu kabisa kabisa, mambo ni mambo tu. Ayayayayayayayaya. Wamama wa droit de l'homme wameshimama katika nchi ya Congo kwa ajili ya mabaya ambayo inaendelea kutendeka huku kwenye Est de la République Démocratique du Congo. Umoja ya wamama na droit de l'homme ama na shughuli za kimtu zimeshimama kwa ajili ya wamama wanaobakwa na kupigwa kama nyama hapa mjini Goma na Bukavu. Imesemekana ya kwamba wameshimama wakitetea haki ya kibinadamu, yaani wanasema ya kwamba wamama wanaonewa, wabwana zao wameuawa, wengine wamebebwa mahali pasipojulikana. Hii inaleta mzozo kati ya wamama na wengine. Wamoja wanasema hii yote imeletwa na M23 ambayo imekuja kupofusha usalama. Wengine wanasema hii imeletwa na guvernema mbaya isiyoangalia kurahia na kumchunga na mali yake. Wengine wanasema hii inaletwa na kutokuwa na uaskari na mahakama isiyoshimama vizuri. Ndiyo komana watu wanaendelea kupigwa na kuonewa kila leo. Wewe umevisemako namna gani? Mama, baba, kaka, dada mwenye uko mbali na karibu, haya mambo ambayo wamama wamesema, haya mambo ambayo wamama wametamka, wewe unasema nini kwa ajili ya mambo haya? Kwa kweli ukiangalia muvile ya Goma na Bukavu, ukienda sasa kule kuma village, ni kusema unaenda katika ma territoire mbalimbali, Rutshuru, Masisi, ukiangalia mzuri watu kule washakaisha. Shituko tunasema hapa muvile, metembea kidogo kule yulu, wende ma village uone benye bishaka kuwa ma village, batu balishakaisha, ba mama bashakimbia, ba baba bonjo siseme, bakaka usiseme, village inabakia utupu. Na ya nyuma ya vita hii kuna mavilaje ingine hautonaka momutu, kuna mavilaje ingine ishaka jivide, donc batu tena abakwake. Yote imeletwa na vita hivi vya M23. Tutabikamata kama ni mzaa ya politique ama tutabikamata kama ni théâtre sawa vile tunabisikia, ama tutabikamata kama filme sawa vile tunasikia sasa ni ba acteur politique, eh? Tutabikamata namna gani hivi vitu ambao tuko tunaona mkongo yetu? Ningelihitaji kabisa ba mama, ba papa, nyie bote tujadiliane kwa hii kitu. Watoto wenu njo mko munapigania wa kesho, bale benye muko munazala na bale bemushaka zala, mutabaachia Kongo ya namna gani? Mutabaachia Kongo ya aye? Mutabaachia Kongo ya masungufu? Mutabaachia Kongo ya kuuana? Mutabaachia Kongo ya njala? Mutabaachia Kongo ya mauaji? Mutabaachia Kongo ya aye ya namna gani? Wandugu wapendwa, mimi ni Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Nataka leo tuzungumzie ukweli, tutie kweli yote kusahani. Benye biko wanakufa na benye basha kufa, Ni bandugu yetu, ni damu yetu, ni damu ya Wakongomani. Kwa nini hatuwezi tukashimamie ukweli wetu mbele ya mahakama ya dunia? Bamama munalala, droit des femmes inalala, eh? Na le 8 mars niliona bamama banafêter hapa Goma, niliona bamama banafêter hapa Goma le 8 mars, na gouverneur wabo hapa Bahati, kama njo Musanga Bahati Elasto, balifêter hapa na vice gouverneur wabo njo mwenye alikuwa nyuma hapo. Alafu tunajiuliza, eske ba mama mungali munakumbuka kama kuko batoto yenu benye balikosekanaka? Mungali munakumbuka kama kuko babwana yenu be bashaka bebewa? Munakumbuka kama kuko bakaka yenu be balipigiwa masasi? Hii yote haitasabikana muroho ya Wakongomani, maana Wakongomani tumeteseka miaka ya kutosha, tulishafanya miaka ya mingi mu mateso, 30 ya mateso, 30 ya mateso. Tunajiuliza tutafanya nini, tutaenda wapi? Tulikuwa na président, tunazania si njo président, kumbe njo musaliti wa kwanza mwenye alitusaliti, anatufikisha mpaka mwa hii kiwango yenye tunafikia leo. Tunaanza toka yasho mugongo. Bamama banalia banachoka, bapapa banalia banachoka, bajeunes banalia banachoka, atujue tufanye nini? Hivi vitu vyote Mungu anekala kukiti cha enzi, iko anaangalia, naona, na kila kitu kina mwanzo na kina mwisho wake. Hii njo vita ya mwisho Mkongo, haitakuyaka tena ingine vita, na njo vita yenye natuma tunaona batraîtres bote ba Kongo, batu yote benye banajitiaka kwa kuujisha Kongo, tunabaona na bajoli babo, yani wale ambao wana les accompagnateurs, Ba accompagnants nabo tunabaona, tunaona bacadres benye biko wanatembea tembea kwenda nafanya macampagnes de évangélisation de diable, eh? Campagne d'évangélisation de diable, banenda na évangéliser batu chama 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 gani? Ni chama ya shetani. Mais bravo Bazalendo, kuna mumebeba kwanza hapa be mulibeba ni sawa, ile ni kitu moya mzuri sana. Kuko walibebewa kule Katana kule, balibebewa bengine gari likamatiwa kule ngambo ya Walungu kule gari likamatiwa. Unaona kama mshahara wa zambi ni mauti. Ndio maana mimi nabambiaka tutende mema, demain ou après demain on ne sait rien. Peut-être kesho utakuwa quelqu'un, peut-être kesho utakuwa na kitu, peut-être na we kesho utajulikana. Alors fanya mema bwana. Unasa vile huyu gouverneur en retour, huyu wanamwita Cishambo, Huyu gouverneur ye peke mwizi, miaka yenye alikala pale ku gouvernorat wakati yenye Kabila alikuwa, munioneshe kitu kenye Cishambo alifanya Bukavu, Isipokuwa kutwala franga ya gouvernement kupatia mtoto, banenda kamata mtoto wake Burundi kunafanya ambiance na franga ya gouvernement, Cishambo tena njo huyu anarudia. Bo, muniambie Jean-Jacques, Sud Kivu iko na bagouverneur bawili, Nord Kivu iko na bagouverneur bawili, munabiwa vile kwanza. Jean-Jacques Purusi ni gouverneur wa Sud Kivu, Mwenye anaitikiwa na gouvernement na bureau yake kwa sasa iko Uvira. Uvira ndio kwenye bureau yake iko. Maire de la ville ni Jean-Jacques, naye iko naye Uvira. Hapa nako ni vile iko kanachezeka kamchezo kama kenye awezi yu. Huyu bwana alikuwa anamaliza siku anaishi pale Cyangugu, huyu Cishambo. Kumbe iko nacheza mabule yake, iko nacheza mais depuis zamani tulikuwa tunaona tu kama ni cadre, tulikuwa tunaona kama ni ami intime ya M23. Niliwahi hata kubisema mara mingi, nawaambia huyu mtu ni umoya wa M23 Cishambo. Pale Cyangugu njo kwenye alikuwa anekala, njo kwenye alikuwa anamaliza siku iko. Unaona kama hii dunia yenye tuko ndani hii, ewane, kama ufungule macho binakuona. Wazalendo wanaendelea na kazi ya kumfyeka adui kabisa, kumfyeka bila kumuhurumia huku ngambo za Rutshuru. Leo ngambo muparke ya Virunga kunaonekana mapambano ya Wanyatura ambao kabisa wangali wamefanya kabisa kitendo cha vita huku kabisa. Wamempiga adui mpaka wamemchoma mpaka mzuri sana, na hivi wameingia katika mlima wa Nyiragongo, mlima wa ile kule kwenye ile volcan Nyiragongo kwenye iko na mpaka na Nyamulagira. Huko pale uko unaona Rwanda, huko na ngambo ya Rwanda, huko ngambo za Rubavu huko, yani unakuwa uko unaona kule Magisenyi Rubavu njo kwenye utakuwa. Donc ni kusema huko yule hapa kwa mlima ya Nyiragongo, lakini mungambo ya Nyamulagira unakuwa uko unaona Rubavu yote yote kabisa, njo kwenye ba Nyatura banakambika kule kabisa muzuri sana, bila wanasema hapa Goma tuko nao mumikono. Mupori ya Rusayo batu balikimbilia ndani, hawezi kanyagia ndani kwa sasa. Yani nikwambie kama mapambano inaendelea mu Nord Kivu, kuko batu balizania kasema akose mapambano ishaka nyamanza mu Nord Kivu. Nikwambie kama na Kanyabayonga leo, Kanyabayonga centre kulipitikana kitendo cha masasi. Mpaka hivi hatujajua ni nani aliyepiga masasi ile katika saa ya ma 18h45 minutes. Juu masasi ililia, lakini hakukuonekana mtu yule ambaye aliyeanzisha masasi ile. Na Kanyabayonga njo kwenye centre, make centre de dépôt militaire ya wa M23 iko. Donc hapa Kanyabayonga njo kwenye balitiaka centre de dépôt militaire yao, manake hapa njo kwenye roho yao iko kwanza, sababu wameogopa kuyua kama wazalendo wako karibu yao hapa ngambo za Kirumba. Kirumba wazalendo wako pale wanakaba na Nyamilima. Unaona Nyamilima nako ni vile vile. Donc ni kusema wazalendo wangali wakionekana parti mrefu ama parti mingi mu Nord Kivu. Vita haiyaisha mu Nord Kivu na mpaka hivi kabisa mambo ingali magumu, sababu isipokuwa roho ngufu, washoferi wako wanatoka hapa na Rutshuru wanalipa franga ya mingi sana, à peu près $500 kusudi bafike. Mabariere ziko za mingi munjia. Alors unaona kama ni probleme yeko très sérieux, iko très sérieux kabisa, watu wanakosa vya kufanya, lakini Mungu iko na Mungu ataendelea kutenda mema kwa ajili ya maisha yetu na ataendelea kutusaidia tu. Wanadamu msiogope na Wakongomani msiogope, Mungu wetu iko na mimi najua kama atatenda, na Mungu alalake, Mungu atatenda miujiza na maajabu. Wewe kitu tu kenye mimi nakutaka, amini na usikie ya kwamba unapasha chunga sheria ya nchi yako na kuheshimu udongo wa mababu yako.
Biblia inasema atakaheshimu baba na mama ataishi siku mingi. Sasa nyie munashindwa kuheshimu udongo ya Kongo, mnakia kutana munaanza kusalitiana mwenyewe kwa wenyewe. Donc ni kusema wandugu yangu, inabidi tuwe macho na tuwe na akili, tujue kutoka na kuingia. Wakongomani wote munaokuwa mbali na karibu, tunasema jambo kwenu. Tunasema jambo kwa watu wote ambao wanakuwa Amerika, Asia, Afrika, Oceania, Sweden, Swisse, kule kote Belgique, tunasema jambo kwenu nyinyi nyote ambao mnakuwa mbali na karibu. Bila kusahau ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nikiwapasha tu kuwaambia ya kwamba ukitaka kuingia ndani ya familia yetu, wewe tu utaponda pale kwenye banaandika Holly Official. Unapoponda pale kwa banaandika Holly Official, utaona namba zetu za simu pale ya mkononi, na hapa unaweza ukatuandikia kwenye WhatsApp. Na hapa zaidi ya kutuandikia kwenye WhatsApp, utakuwa umetuambia tu kama tukutie ndani ya kundi ama familia yetu, na hapa itakuwa vizuri sana wakati tutakapokuwa pamoja nawe. Kolo Mboka anakupenda sana sana, nawapenda ndugu zangu, kama sijawazungumzia kabisa sina raha ndani yangu kabisa. Raha yangu furaha yenu, na ninajua ya kama mambo yote itakuwa mazuri, sababu Bwana yu pamoja nasi na ataendelea kwa pamoja nasi katika mambo yote, akitulinda, akituhifadhi, akituonekania ndani ya kila kitu, yeah. Aha, Marcellin Cishambo huyu amerudia kabisa katika mji wa Bukavu akiwa gouverneur wa president, gouverneur wa jimbo letu la Bukavu bwana, la Sud Kivu. Donc yeye tena njo banarudisha pale kama vile mwenyekiti pale kabisa, lakini inaonekana kabisa hii huyu Marcellin Cishambo alipana pesa ya mingi ili kwamba arudie. Unamwashaka onja kwa asali kusudi aache asali ni probleme, ni shida kabisa, ni shida. Lakini ingawa tunaamini kama Mungu atakuwa nasi tu. Batretre bote bajifichue kabisa, mvule banyeshe, bajitoshe mmashimu kwenye biko, twende tunabaona, tukue na yua, hapa ndio banatuleteaka vita, hapa ndio banakuwaka nyuma ya vita. Sawa vile hapa bote balishaonekana, balishajulikana. Unaona kama ni hatari. Wengi wananiambia, wananiuliza kule Kabamba Katana biliendeka ae, biliisha ae. Nakwambia tu kama hali ya wasiwasi inaendelea kuonekana huko mpaka hivi population hawaja jisikia aleze kabisa, sababu kidogo na kidogo pa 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 masasi inaendelea. Na nikwambie tu kama wazalendo wa ngali wanakaba centre ya Kabamba na Katana, ni kusema hawezi leta mzaha hapa, wazalendo wanakunyorosha kabisa. Munachezaka Munachezaka sasa, munapata cha mtemakuni. Niwaambie tu kama M23 wanaanza kuogopa kufanya ataki, wanaanza ogopa kuatake. Muna ile nao ni resite, wakati yenye banaanza ogopa kuatake, inaonekana sasa kama nabo banaishiwa, balishaishiwa juu bashatosha franga na mafranga na mafranga juu bangalie kama banaweza bomoa ukuta yenyeko kule Plaine de la Ruzizi, binashindikana. Balisha baki balikorompre batu bakabakorompre lakini wangu mambo imekuwa mazito. Unasemaka na uiona bwanaume, unazania kama ukiona nyumba haina mo mwanaume unaichezeaka, kumbe wewe kama na mwanamke naye anaweza vala pantalon anakukachi. Ndio vile mpaka washachezea Kongo kila siku, Kongo kila siku, Kongo. Me sasa hivi batoto yetu wanaonesha kama Kongo ilizala ba papa. Kongo iko na wanaume, Kongo iko na batoto.
benye banaisemea mchana kama vile usiku. Kongo ilizala iko na batoto. Tangia kesho tunaanza weekend. Nikisema weekend njema kwenu nyote ambao mmekuwa pamba.